Pedi zimekwisha. Kwa mazingira ninavyoyaona kwamba sina muda mrefu nitaondoka katika sura ya dunia. Akaambia na wasisitizeni sana katika kitu umoja. Hakuna kitu kikubwa katika maisha kama umoja. Akamtuma kijana mmoja akaambia akaniletee fimbo moja, na akamwambia kijana mwingine aende akamletee mzigo wa kuni. Yaani fimbo moja na fimbo zilizokuwa nyingi zaidi ya 10. Akachukua fimbo moja akampa kijana mmoja akamwambia ivunje hii fimbo. Yule kijana aliivunja. Rahisi tu kama ananawa vile. Akachukua fimbo zingine zaidi ya 10 ambazo akazifunga katika fungo au bandal. Akaambia vunja. Kijana akashindwa kuvunja, akasema mzee wangu kwa kweli siwezi kuvunja. Picha halisi mzee alitaka kuonyesha nini? Alitaka kuonyesha definition of strength. Ile definition ya umoja. Akasema huyu ni mmoja, inapokuwa kuna adui ni rahisi kumwangamiza. Na hawa ni wengi, inapokuwa adui, mtu anapotaka kuleta uadui ni ngumu sana kumwangamiza kwa sababu watakuwa wameshikamana. Sasa kuna siri kubwa sana katika maisha ya wanadamu wakiwa wamoja. Tunapokuwa wamoja, hata kuna fisadi, kibaraka, mtu mbaya ambaye anataka kutuharibia umoja wetu, tunapokuwa tumeshikamana pamoja ni ngumu sana kutuharibu umoja wetu. Na kitu cha pili nitasisitiza ndugu zangu ambao tunaofanya kazi katika nchi za Gulf, hususan katika nchi ya Omani, katika maisha kuna urafiki wa aina mbili. Kuna rafiki wa msimu, the friend of season, rafiki wa msimu. Rafiki wa msimu ni rafiki wa namna gani? Ni rafiki kama hivi hapa. Tumekutana hapa kupitia umoja huu tunaweza tukajuana. Tumekutana Omani tunaweza tukajuana. Tumekutana Dubai tunaweza tukajuana. Tumekutana katika kazi tunaweza tukajuana. Alafu kuna rafiki wa maisha. Rafiki wa maisha ni yule ambaye umetoka naye kwenu Kisemvule, Kimbangulile, Mchwaka huko kijijini. Huo rafiki wa maisha. Sasa marafiki wa hawa wawili tusijaribu kuwachanganya. Kila mtu mweke nafasi yake. Usije ukajiona kwamba ukamthamini sana rafiki ambaye umekutana naye kwa muda mfupi na ukamdharau rafiki ambaye umekutana naye Kondoa huko Singida, umeanza naye, umekuwa naye pamoja, ukamdharau. Na katika maana ya urafiki hapa tunaweza tukaichambua, ni maana pana sana. Kuna rafiki kaka anaweza kuwa rafiki, mama anaweza kuwa rafiki. Usidharau familia kwa sababu umepiga hatua. Kumbuka hatua ambayo uliofika sasa hivi, kuna watu walikuwa wakikesha kukuombea dua. Ingawa katika familia kuna maadui pia hawakosi. Usimdharau mtu ambaye umeanza naye huko, baba yako, shangazi yako, sio nani, kwa sababu ya rafiki tu wa muda mfupi. Huyu rafiki ambaye umekutana naye muda mfupi hakujui, hata unapopata tatizo anaweza akakuacha. Wale wa muda mrefu ndio watakuwa pamoja na wewe, ikiwemo ndugu zako, mjomba wako, shangazi yako. Sana tusichanganye vitu hivi viwili. Kuwa na rafiki wa muda mfupi, lakini usimdharau rafiki wa muda mrefu. Na cha mwisho nitasisitiza katika falsafa ya maisha, kuna mtu mmoja alisema kwamba ndege anapokuwa hai huwa ana tabia kula wadudu, anakula wadudu wale pale, lakini kinyume chake ndege anapokufa wadudu wanamla yeye. Katika sifa kubwa katika maisha, kila kitu kina thamani yake na kila thamani ya kitu na wakati wake. Kwamba ndege umuhimu wake anapokuwa hai, kwamba kila kitu katika maisha kina nafasi yake. Kwa kila mwanadamu unaweza kumuona leo hafai, baadaye atafaa. Tuishi kwa kuchunga mipaka, tuishi kwa kuheshimu watu ambao tumetoka nao mbali huko, na tuishi kwa kuwa wamoja katika kushirikiana mambo mbalimbali. Katika umoja wetu Mwenyezi Mungu atatusaidia, tunaweza tukafanya mambo makubwa sana kushinda ambao tumeweza kuyafanya leo. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'al hazna idha shi'ta sahla. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'al hazna idha shi'ta sahla. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa adhabad dayn wa adhabal qabr. Allahumma ihdina siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Ya Allah ya Karim ya Rahim. Ee Mwenyezi Mungu, tunakuomba tufanyie pesi katika mambo yetu. Ya Allah ya Karim, tunakuomba uzidishe upendo kati yetu. Tunakuomba kila mtu mwenye jambo lake Mwenyezi Mungu mfanyie pesi. Kwa wenye kutaka wake Mwenyezi Mungu wapate wake, wenye kutaka waume Mwenyezi Mungu ajalie wapate waume.
Wenye kuwa hawajajenga bado wana dhiki mbalimbali, wana changamoto mbalimbali, mishahara yao haitoshi. Mwenyezi Mungu wasaidie wepesi, watie wepesi huruma mabosi zao, waweze kuongeza mishahara. Mwenyezi Mungu tunakuomba utuzidishe mapenzi kati yetu. Mwenyezi Mungu tunakuomba uzidishe umoja kati yetu. Mwenyezi Mungu tunakuomba uwalinde wapambanaji wote waliopo katika nchi ya Oman, wapambanaji wote waliopo katika nchi za Dubai, katika nchi ya Qatar, katika nchi ya Imarati. Tunakuomba wafanyie wepesi kila mtu anayepambana kwa sababu ya familia yake. Mwenyezi Mungu tunakuomba ulinde familia zetu, ulinde marafiki zetu, ulinde vizazi vyetu. Ya Allahu ya Karim ya Rahim ya Rahim. Tunakuomba tujalie kama tumekuja salama katika nchi hii, tuweze kurejea kwetu salama. Mwenyezi Mungu zidisha umoja huu. Mwenyezi Mungu wafanye Watanzania wanaoishi katika nchi ya Oman wazidi kupendana kila siku katika maisha yako. Birahmatika ya arhamar rahimin. Ya arhamar rahimin farij anna almuslimin. Ya arhamar rahimin farij anna almuslimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam. Alhamdulillah. Risala yetu ya viongozi. Msomaji ni mimi Saleh Al-Ghazi. Kwanza kabisa tunapenda kuwakumbulisha viongozi wetu wa nchi za Omani ambao wametusababisha tumekusanyika katika muda kama huu. Kwanza tuna ndugu yetu kiongozi wetu kaka Suleiman, na pia tuna kiongozi wetu dada yetu Queen.
Suleiman.
Kaka Suleiman,
Dakwini jamani, tunataka tukuone.
tuna kiongozi wetu, na pia tuna kiongozi wetu Mama Rei. Kwa mtu ambaye alikuwa hamsikii, Mama Rei tunaye hapa leo.
Wow, dada kama dada. Huyu kiongozi.
Pia tunaye kiongozi dada yetu Haweshi.
Daweshi, daweshi.
Kuna kiongozi wetu mwingine nani, Brother Muhammad yuko wapi?
When brother Muhammad?
Wewe ni Brother Muhammad.
Weni.
Wetu Mwamba, Mwamba yuko wapi? Mwamba hayupo. Mwamba hayupo. Na pia nipo mimi ndugu yenu kaka yenu Saleh Al-Ghazi, kwa watu ambao waliozoea kusikia sauti yangu, ndio mimi hapa Kimengenyanya.
Kaka, kaka jamani, kaka tumempata kaka tuna.
Na viongozi wengine majina yao kidogo hamjaandika. Asia, kuna Ashura. Wangesogea karibu tuwaone bwana, tupate kufahamiana. Brother Haji hapa.
Kaka Haji, Haji. Haji kama Haji.
Huyu hapa.
Haji kama Haji.
Huyu ndio kiongozi wetu. Na brother nani hapa? Brother Hussein. Alafu kuna yule kiongozi wetu mwingine.
Oseni, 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 Oseni mmemuona?
Kuna yule kiongozi wetu mwingine aliweka picha mke wake kwenye t-shirt.
Lazima tuwafurahie.
Hayupo. Hapo na mmoja sasa. Historia fupi ya Umoja Association. Tusikilize historia fupi ya Umoja Association. Lengo na madhumuni ya kundi la Umoja Association ni masuala yote ya kazi, sheria za kazi, uhamiaji, ukipata tatizo unatakiwa wapi uende, kutoa namba za ubalozi wa Oman, UAE, ofisi za kazi, kujua haki zako, visa, kujua feki na halali. Umoja wetu una mataifa ambayo wanaongea Kiswahili. Idadi ya watu tulipozidi na viongozi kupitia Umoja Association, tukaanzisha kundi lingine Ndugu wa Damu, ambao lengo ni kusaidia pindi mwenzetu anapofariki, mzazi, baba au mama, mtoto au mume, inategemea na mwanachama ana idadi ya watoto wangapi. Mfumo tuliofanya kumsajili kila mwanachama, na tupo wanachama 215. Mafanikio, vibe dogo hivyo. Mafanikio, matatizo, kifo na ndoa. Tulimsaidia mwanachama mwenzetu ambaye alikuwa hapa pamoja na mtoto wake. Tulimkatia tiketi na kurudi nyumbani Mombasa, Kenya. Kuna mwanachama mwenzetu alikuwa anaumwa na alikosa nauli ya kurudi nyumbani. Tulimchangia na kufanikiwa kumrudisha nyumbani Zanzibar, Tanzania, pamoja na kumlipia matibabu ya awali. Tulipatwa na msiba na mwenzetu Omani, tukamchangia kusaidia kisomo.
Cha marehemu, bima ya afya ya mwanaye, kumnunulia mahitaji yake ya shule. Na leo ni ndoa kwa wanachama wenzetu. Hii kidogo imenani ndoa jamani, na ndoa ilifanyika Dubai, haijaeditiwa vizuri. Umoja Association ulifanyikiwa kusimamia ndoa ya Bi Radhia na Ali, tukafanikisha zoezi hili. Matarajio ya Umoja Association leo wanawakilisha watu wote wa nchi, mmeungana na sie, samanini kidogo. Leo wawakilishi wetu wa nchi mmeungana na sie Umoja Association, wanachama baadhi wapo hapa. Tulikuwa tunaonyesha kuwa viongozi wetu ni wakarimu, wanyenyekevu, wanaoshirikiana na sie tushirikiane nao. Hitimisho la risala, kutoa shukurani kwa viongozi wa balozi kufika kwao, na tunaomba kikao nao na viongozi wa Umoja Association tuweze kusaidizana kutatua na kuelimisha Watanzania kufanya kazi katika nchi yetu ya Oman. Natumai ujumbe wetu Mheshimiwa Suleiman hapa atakuwa ameupata, ambao ujumbe huu umetoka katika ngazi za juu, tukimwakilisha kiongozi wetu muasisi wa kundi hili, kiongozi Sharifu Hodari, na pia viongozi wenzake ikiwemo Ankosumo Jiwe, ikiwemo Mikidadi Mahamudu, ikiwemo Dasofina, ikiwemo Asnathi, ikiwemo Muhammad, ikiwemo Sadati Dokta wa kutibu maradhi sugu mbalimbali ambayo pia wamekuwa wakiwasumbua dada zetu. Kwa hiyo tuzidi kuombea dua ndugu zetu ili waweze kupata nguvu katika kujaribu kufikiria njia gani zipi ambazo tunaweza zikatumika kuboresha umoja wetu. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum. Hali zenu jamani, hamjambo? Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutupa siha na afya, na leo hii tukaweza tukakusanyika hapa kwa furaha, lakini pia kwa upendo. Wale ambao hawakuweza kufika nadhani tumewawakilisha. Kwa ambaye mwenzetu yoyote ambaye anaumwa, Mwenyezi Mungu ampe siha na afya aweze kusimama na aendelee majukumu yake kama kawaida. Kwa niaba ya uongozi wa Tanzanian Diaspora in Oman au TADIO, tunapenda kukushukuruni sana viongozi wa Umoja Association. Mmefanya jambo kubwa na muhimu sana kuhakikisha kwamba Watanzania popote walipo, kama ni Dubai, kama ni Qatar, kama ni Omani, wanakusanyika na kuwa umoja ambao una nguvu. Kwa kweli sisi hili tunalichukulia ni fahari kubwa sana kwetu sisi kama viongozi wa Umoja wa Watanzania nchini Oman. Umoja Association na TADIO au Tanzanian Diaspora in Oman, nadhani hatuna tofauti, sote ni umoja. Tusione kama kuna Umoja Association na TADIO ni tofauti jamani, no, sote ni Watanzania. Haitegemei wewe umepanda basi gani kuelekea Gongo la Mboto, mwisho wetu sisi ni Gongo la Mboto, sisi ni Watanzania. Unaona, iwe ni Umoja Association, iwe ni Udugu wa Damu, iwe ni nani, sote ni Watanzania. Tofauti yetu ni ndogo sana, kwamba TADIO ni umoja ambao unasimamia misingi kwamba wanataka wasajiliwe wawe ni umoja rasmi wa Watanzania.
Mungu anakuona.
Yaani tunachokifanya sisi ni kuwa ni chombo rasmi cha Watanzania nchini Omani kilichosajiliwa na serikali ya Omani, lakini pia kinatambulikana na serikali ya Tanzania. Kwa vile ambavyo tunataka tuvifanye, hiyo tunavifanya kwa kuvirasimisha. Endapo kutakuwa, kwa mfano imetokea tunachangishana, iwe ni mchango ambao hausumbui au hautotiliwa shaka na serikali zetu kwamba ni watu ambao wanataka kuwapiga watu. No, ni umoja ambao unataka kila kitu kiende katika njia rasmi. Endapo kuna Mtanzania amepata matatizo kwa mfano na anahitaji asafirishwe, basi iwe tuna mamlaka, tuna haki ya kuwasiliana na bosi wake, bwana, huyu ndugu yetu sasa hivi hawezi kufanya kazi, na kutokana na maamuzi yake ana haki ya kurudi nyumbani, tumsimamie aweze kurudi nyumbani akiwa salama, akiwa mzima, au akirudi nyumbani, njia process ambayo inatumika ile kumrejesha nyumbani iwe ni rasmi.
Kwa hiyo kiufupi, TADIO ni umoja wa Tanzania ambao unataka kusimamia masuala yote ya Watanzania. Na kukaribisheni sana katika makundi ya TADIO, vile vile mujiunge, ili inapotokezea chochote ambacho kinahitajika Watanzania wakisikie, muweze kuipata kwa haraka. Tunajua wapo viongozi katika magrupu ya TADIO, na ikitokezea kitu wanakuwa wanachukua na wanapeleka katika umoja mwingine kama Umoja Association. Ya msingi tumefurahi sana kuwa na umoja huu. Sitaki niongee mengi, mheshimiwa ameshaongea mengi hapa. Tumefurahi sana na kwa niaba ya TADIO tunakushukuruni sana viongozi wa Umoja Association. Tunaomba mashirikiano haya kama walivyoomba kukutana na sisi. Sisi kwa niaba ya wenzangu tuko tayari kukutana na viongozi, tukae pamoja, tuangalie misingi ipi tuiweke ili tuweze kuwasaidia ndugu zetu wa Tanzania. Kama tumeona kuna maradhi, lakini pia kuna vifo. Alhamdulillah, wao na pia kwa kushirikiana na sisi tunakuwa tunatoa misaada, tunasaidia wenzetu, tunatoa michango. Wao wanatoa kwa upande wao, lakini na sisi tuna michango kwa upande wetu, tunakuwa tunaifanya kuwasaidia wenzetu. Pengine kuna mazingira wao wametoa hela, wamechangisha na pesa, lakini jinsi gani mwili utasafirishwa, na sisi tumechangia kuangalia jinsi gani mwili utasafirisha, au kama ni kuzika tunashirikiana kuzika. Kwa hivyo mashirikiano yapo. Kwa hiyo tunaomba mashirikiano haya yazidi kuendelea. Tunakushukuruni sana chini ya kiongozi wenu kaka Sharif na viongozi wengine wote ambao wametajwa kwa niaba ya Tanzanian Diaspora in Oman. Mwenyezi Mungu ahudumishe umoja huu na Watanzania tuwe kitu kimoja na tuweze kushirikiana kwa mambo haya na mengineyo ambayo yanahusu Watanzania. Nyingine na kualikeni rasmi tarehe 29 Disemba. Sijui kama nyinyi mtakuwa mna sherehe yenu, lakini pia diaspora TADIO tuna sherehe ya kuaga mwaka. Tunasema ni kuaga mwaka, kujitathmini tumetoka wapi na tuko wapi na tunataka kwenda wapi. Kwenye TADIO kuna mambo mengi sana ya si ya kushughulikia masuala yetu binafsi, lakini pia kuna channel za kibiashara, kuna channel za makongamano makubwa ya mbalimbali ambayo tunategemea tuyafanye kwa kushirikiana na serikali ya Omani, lakini pia serikali ya Tanzania. Msichukulie TADIO ni serikali jamani. TADIO si serikali. TADIO si ubalozi wala si extension ya ubalozi. No. Sisi tu kwa sababu tunataka tuwe rasmi, ili uwe rasmi lazima ushirikiane, uwe karibu na ubalozi ili mambo mengine yaweze kwenda. Umenifahamu sijui jamani eh? Si TADIO si ubalozi wala si sehemu ya ubalozi, ni Watanzania pure. Wapambanaji kama nyinyi yani, ndio nyinyi yani, nyinyi ndio TADIO. Kitu kimoja ambacho kimeongezeka kwenye TADIO ni hichi: Mwomani alizaliwa Tanzania ni sehemu ya TADIO kwa sababu ni diaspora wa Tanzania, kazaliwa Tanzania na sasa hivi yuko ni Mwomani, kwa hiyo pia anaweza kuwa ni sehemu ya TADIO. Kwa hiyo ni umoja ambao uko mkubwa zaidi yani. Kwa hapo napenda kusema asalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh na kutakieni kusherehekea kwema. Hongereni kwa kutumia mwaka mmoja. Asanteni sana.